Marhaban bikum, tuko Zanzibar hapa. Nimesikia kuna viraa vya Qur'ani sana huku, wasomaji mahiri wa Qur'ani wako wengi sana Zanzibar. Sasa nataka tupite mtaa kwa mtaa, mmoja baada ya mwingine, kuwauliza maswali ya Qur'an. Tena niko Forodhani hapa, kuwa na mimi, twende pamoja. Asalamu alaykum warahmatullah. Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadduha.
Wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula.
Mashaallah, Allahumma barik. Yeye ni kugewa mabuyu kidogo. Ah, wewe ni mzaliwa wa huku?
Hapana, mimi ni mwenyeji wa bara.
Ah, mwenyeji wa bara.
Naam, naam.
Kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye hii Zanzibar?
Hapa kimenivutia cha kwanza kwa kule kwetu ni vitu vingi ambavyo havipo kama sehemu za kupumzikia.
Yeah, okay.
Tukiwa kule kwetu sehemu kama hizi huwezi ukazipata.
Yeah, kweli. Sehemu nzuri, mandhari.
Ila huku ni sehemu mandhari nzuri nini, unaweza ukatulia kidogo na akili ikatulia.
Okay, shukran sana. Ni nani jina lako?
Asante bwana. Naitwa Abdalla.
Abdallah.
Naam.
Mimi naitwa Najash.
Na vizuri.
Alhamdulillah, we are Muslim.
We are Muslim.
Alhamdulillah.
Yeah. Okay, brother, umekula ubuyu wangu, sasa nijibu swali langu.
Bismillah.
Okay. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadduha.
Walaili yasas
Ubuyu umekubalia, nirudishie ubuyu wangu. Shukran sana.
Haya, asante.
Mama, unaweza kumalizia wadduha.
Mimi chochote hapa ndipo.
Okay, lakini ni wazaliwa wa huku, asili ya huku au ni ndugu zangu kutoka bara?
Wazaliwa Zanzibar.
Ah, wa Zanzibar. Okay, kitu gani labda ambacho ungekuwa na uwezo nacho hapa Zanzibar ungekibadilisha?
Hapa
Watu wanatembea uchi.
Kujiachia.
mwongozo wa dini.
Ungeenda ungebadilisha? Iwaje?
Watu wasivae kama wanavyovaa.
Ah, okay, yani ungefanya ni rasmi mtu akija huku awe
Yaani ningekuwa traditional land ambayo itakuwa nasema inatembea na rule of the appearance.
Sawa sawa, ya.
Kwa hiyo kuna values ambayo itatumika airport, kuna values ambayo itatumika bandarini, alafu kuna value itatumika on the village katika mazingira ya kuishi.
Isiharibu. Mashallah. Asante sana. Eh? Sasa tukawaga.
Mbona moja ngea ubuyu?
Oh, nasahau.
Au sema ndio sijakujibia.
Hapana. Okay, tunaweza kusema alhamdulillah we are Muslim.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah we are Muslim.
Well.